Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Wa qala aidan wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adinu nasiha amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunafata, tunatakiwa, tunalazimika kufuata maneno ya Mtume. Na yoyote atakayekataa kufuata maneno ya Mtume akafuata maneno ya barabarani, basi huyu atakuwa amepotea. Wala usitishwe na majina, tishwa na mfumo. Mfumo aliotaka Mwenyezi Mungu waliofuata, akiwa Shia, akiwa haitwa Shia, akiwa haitwi Shia, lakini madhali ameshikamana na watu wa nyumba ya Mtume, madhali ameshikamana na Ahlu Baiti, madhali ameshikamana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusema wakunu maasadikina, huyu amefanikiwa. Na yoyote atakayekataa, sio zama za Mtume tu, mpaka zama zetu hizi sisi sasa, ukiwa umekataa kuyafuata yale yale, wakagawika sehemu mbili. Na usione ajabu, usione ajabu, usione ajabu wewe. Usione ajabu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema tena wazi wazi, minkum mayuridu dunia, katika masahaba wamo waliotaka dunia, hawakutaka akhera. Wale masahaba tunawajua sisi radhiallahu anhum, wamo waliokuwa wanataka dunia, hawataki akhera. Na wale waliochagua dunia ndio waliofanya mipango ya mauaji. Hili wala si la siri, wala si dhambi kulisema, kwa sababu aliyesema yako makundi mawili ni Allah, sio mimi, ni Allah. Wale walioambiwa wao wamechagua, wametaka akhera, wale walitii ya maneno, taraktu fikum thakalaini, waliotaka akhera waliyatii, wakawa chini ya Ahlul Bait. Wakunu masadikina, waliotaka akhera walikamatana, wakunu masadikina, wakawa huko. Lakini waliotaka dunia wakakataa yote. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake amepotea upotevu mkubwa, mpotevu ulio mbali sana na haki. Maneno ni haya tu. Na tunaona tushazungumza hapa, Nuhu alayhi salatu wasalam alipiga kelele kwa mwanawe, lakini akaambiwa laisa min ahlika, huyu si katika wewe. Amalun, amali zake ghairu salih, si nzuri. Allah anachotizama amali. Sasa wewe ukisema kwamba lakini huyu bwana alikuwa rafiki mpenzi wa mtume, huyu mtoto wa Nuhu, huyu sio alikuwa rafiki mpenzi wa Nuhu, alikuwa mpenzi mtoto wa Nuhu. Lakini Allah alitizama matendo yake. Kwa kuwa matendo yake hayakuwa mazuri, basi amemwingiza pabaya. Na babake alipopiga kelele akaambiwa, nyamaza bwana, ukiendelea kupiga kelele nitakuhukumu kwamba wewe jahili, maana na wewe nitakutia mstari huo huo. Kwa hivyo na wewe usijifanye advocate wa kutetea masahaba waliokataa wakunu masadikina, wala usijifanye advocate wa wale masahaba waliokataa kinaga ubaga. Wamekataa kinaga ubaga yale aliyosema Mtume, nimekuachieni. Sasa kila mtu katika dunia hii atahukumiwa kwa matendo yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Hii ndio ya Mwenyezi Mungu. Mtume kaambiwa ukileta udananda kwenye hii dini, lao ingefanya, tuambiwa sisi watu wa Mtume Muhammad, lao mtume wenu ingeleta udananda akafanya anavyotaka yeye, ningeukata mshipa wake wa shingo, mtume ingekatwa. Sasa Mwenyezi Mungu hatizami nasabu. Yeye Mwenyezi Mungu anatizama nini?
Anatizama amali. Adamu alayhi salatu wasalam aliambiwa kaa peponi na watoto wako, kaa huku peponi we ustarehe, ule unavyotaka, unywe unavyotaka. Lakini Adam alipobadilisha matendo, na Adam tunaambiwa alikuwa mtiifu kweli alipokuwa katika janna, lakini alipobadilisha matendo akaingiza matendo ambayo sio, akakataa amri aliyopewa, Allah alimtoa akamwambia nenda huko sasa ukale kwa kuchimba msingi, kwa kuchimba mawe, kwa kukata milima, wewe utakwenda kula huko sasa, wewe na watoto wako toka. Wala Allah hakutizama tena kwamba huyu bwana ni mtoto, ni mja wangu, nimempulizia roho yangu, kwa hivyo sasa alipofanya amali mbaya ya ukinzani akapinga, akaambiwa toka. Ibilisi, laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwake. Tunasema haya ili watu waone nini nataka Allah. Ibilisi alisujudu huko mbinguni mpaka akaitwa Abasijida, lakini siku alipokataa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isjudu li Adam fasajadu ila Ibilisa. Ibilisa akakataa. Alipokataa akamwambia na kulani na utatoka humu, nenda zako, na wewe utaingia motoni. Katika motoni kule wewe ndio utakuwa nani? Wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa kiti cha motoni. Ibilisi. Wala Allah hakusema kwamba lakini bwana huyu mja wangu huyu Ibilisi huyu kweli haya kakataa, lakini huku nyuma alisujudu kwa kweli huyu, mpaka nikamwita Abasijida, baba wa sijida. Sasa leo kateleza kidogo hivi ni mwacha. Hakuna, hakuna. Madhali kafanya kibri, madhali kafanya jeuri, basi moja kwa moja tu. Sasa wewe na mimi kama tutamtetea mtu ambaye sahaba aya imeshuka anaiona, mtume anaye pale pale, kaamrisha naye akakataa, wewe sasa unataka kutetea, wewe umepigwa chenga na bilisi na utaumia tu, utaumia tu, lazima utaumia tu. Ibilisi kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anakwenda hivi tunavyotaka sisi, si ufikirie pia? Ufikirie mtu bana, umfikirie, usimtizame kwa mabaya tu, mtizame mpaka kwa yale mema aliyefanya mwanzo. Allah atizami mwanzo, anatizama mwisho. Na haya mafunzo tunataka tutizame sisi. Ibilisi wapi? Kaumia. Wala Allah hakutizama mwanzo wake, kwa hivyo akahukumiwa motoni. Firauna. Tutizame bwana, utizame na mema ya mtu pia. Aya, Firauna alimlea Musa, ulul azmi min ar-rusul. Kala chakula cha Musa, kanywa maji ya Musa, kavishwa na Musa. Je, huu si wema? Si wema huu? Akalelewa tangu mchanga changa mpaka akawa mkubwa, lakini siku ile anazama sasa, amalu salih hakufanya, kafanya mbaya. Wakati anazama, Musa alikuwa anamuona kwamba mzee alionilea sasa yule pale anaangamia. Kwa nini na Musa basi asimwambie Mungu, ya Allah, kanifanyia wema yule, Firauna kanifanyia wema, hebu na wewe Mungu wangu nakuomba tizama wema wangu, tizama wema alionifanyia mimi. Hakuna kitu kama hicho. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Hapa ndiyo maneno mawili. Hatizami Mwenyezi Mungu kama hivyo tunavyosema sisi, Halafu ukawabandika watu, oh, umekuwa kama mzi vile, nyie basi mnatizama mabaya tu ya mtu. Mabaya yanafutwa, yanafutwa na mema yanafutwa. Kama kafanya mema halafu akafanya mabaya, kafuta. Na wale mema anayetanguliza mtu hayampi sababu ya kuwa na jeuri akasubutu kumkatalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba jua walikuwa wako aina mbili, Wako waliokataa ya mtume, hawa masahaba hawa wakubwa na wadogo, wako waliokataa ya mtume na wako waliokataa hata ya Mungu na mtume wake wakayakataa. Sasa kama wamekataa, maneno ndio haya, waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima, atakayemtii Allah na mtume wake, hii ndiyo judgment. Fakad faza fawzan adhima, Waman yasi llaha wa rasulahu, Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, ameshapotea tu. Mimi na wewe kelele zetu hazitotusaidia. Tunachotakiwa mimi na wewe kujikosoa. Kama hatukubali kutengeneza pale walipoharibu wale, tena tukitengeneza kwa maslahi yetu sisi wenyewe, sio wale. Wale hao imekwisha. Tukubali kutengeneza. Sasa wewe ukiambiwa kuwa mtu wa Ahlul Bait, bana hii kazi ya Shia, aha, utaingia motoni na Shia ataingia peponi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina sayyidil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.